Mtu mmoja aliwahi kusema twende mbele turudi nyuma, au acha tu basi twende mbele tu. Basi na sisi tunasema hapa, maadamu Vladimir Putin ameamua kwenda mbele, basi wacha na sisi twende mbele pia vile vile, kwa sababu mwanaume Putin ndiye mtu pekee aliyetuonyesha uongo wa watu wa Magharibi, ndiye mtu pekee aliyetufungua kutoka kwenye dhana potofu kuhusiana na watu wa Magharibi. Ametuonyesha kuwa kumbe watu wa Magharibi hawa ni maana, tulikuwa tunaamini kuwa hii ni mifumo ya Kibabiloni ambayo hauwezi ukaitikisa, lakini ametuonyesha kuwa kumbe hii mifumo inaweza ikatikisika. Ndio maana tunasema uwezo ukawa bora wakati wote. Kulikuwa na mataifa makubwa kama Misri, kipindi kile ikijulikana kama Kemet, yalianguka yale mataifa. Kukawa na tawala kubwa kama za kina Alexander the Great, zile tawala zikaja zikaanguka. Kukaja tawala zingine Roman Empire chini ya kina Julius Kaisari, na zenyewe zikaja zikaanguka pia vile vile. Lakini kukawa na watawala wengi kama wakina Napoleon Bonaparte ambao walisumbua dunia nzima, lakini walipofika pale Urusi ndipo ambapo walifunga breki, kwa sababu kuna nadharia inasema kuwa Napoleon Bonaparte alienda na jeshi la watu kama milioni 1 akarudi na askari 20,000 tu, baada ya kuingia nchini Urusi akidhani kuwa Urusi ataipiga, lakini matokeo yake wakati anaingia, hiyo ilikuwa mwaka 1812, wakati anaingia pale nchini Urusi kwenye jiji la Moscow, kwanza demo ya kwanza, wakati anaingia na jeshi lake akakuta jiji limechomwa moto. Nani kachoma moto? Ni wenye jiji wamechoma moto, alafu wamekaa wanamsubiri. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini naye Napoleon Bonaparte naye alipita pia vile vile. Lakini sasa tukawa tunajiuliza au tukawa tunafikiria kuwa Marekani atakuwa ndiye mtu ambaye ni super power duniani, na ndivyo ambavyo tumekuwa tukiamini. Najua mwanzo mwanzo kule wakati tunaanza kuchambua vita hivi vya Urusi na Ukraine, nakumbuka tulikuwa tunaongea pia kuhusiana na, tulikuwa tunaaminishwa kuwa Marekani eti ana chakula cha kuweza kula miaka 100. Unakaa unajiuliza hicho chakula hakiharibiki? Eti Marekani hata maji yote yakikauka na maji ya miaka 100. Marekani sio ana mafuta ya miaka 100, ameweka hifadhi ya mafuta ya miaka 100. Lakini tuliona tu miezi kadhaa baada ya Putin kulianzisha kukawa na shida ya mafuta Marekani. Kwa hiyo tukaja kugundua kile ambacho mtata wa zamani zile Adolf Hitler aliwahi kusema kuwa utakaposhinda vita ya propaganda ni rahisi kumpiga mtu yeyote au ni rahisi kuangusha taifa lolote. Hii ni baada ya kushinda vita vya propaganda. Kwa Marekani silaha kubwa anayoitumia pamoja na watu wa Ulaya ni propaganda. Sasa haya yote mtaalamu Vladimir Putin ametuonyesha uongo wa wale watu, na alisema kabisa, akasema silaha wanayoitumia watu wa Magharibi ni uongo, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuja kudili na hiyo silaha wanayoitumia. Na haya yote tumeweza kuyaona, haya yote tumeweza kuyashuhudia kwa mtaalamu Vladimir Putin. Lakini sasa mahali tulipofikia na mahali tunapoelekea, Putin amesema sasa amejiandaa vizuri kutumia nyuklia au inayoitwa sema nao mtaa wa 18. Hiyo nyuklia inayoitwa sema nao mtaa wa 18, baada ya kuwa NATO wameendelea kufanya upanuzi kwenye mipaka ya Urusi. Hii ni baada ya kuwa wamemuingiza juzi hapa, kumbuke juzi hapa Finland imeingia na wameingia kuwa sasa ni wanachama wa NATO. Na baada ya kuwa Finland imeingia kama mwanachama wa NATO, ndio hapo tumeona mtaalam na mtata Vladimir Putin amekuwa ni mkali kweli kweli, na amesema anajiandaa sasa kuingia kwenye vita vya moja kwa moja na NATO, na hapa ni nyuklia zitatumika. Kuna watu wanasema kuwa Putin anatishia nyuklia, lakini Putin hatishii nyuklia. Na ukumbuke Putin ni mtu wa kusimamia maneno yake. Ukumbuke Putin ni mtu wa protocol. Ukumbuke Vladimir Putin ni mtu wa kusimamia alichokiongea, huaga haendi nje ya. Putin ni tofauti na Biden, kwa sababu Biden kuna mambo huwa anayaongea alafu wakati mwingine anasahau aliongea nini. Lakini hii ni tofauti kabisa kabisa na Vladimir Putin. Hii ni tofauti kabisa kabisa na mtata Putin. Kwa hiyo Putin anapowaonya kuwa tuko tayari kuingia kwenye vita vya nyuklia, hawa jamaa wasicheze.
Kama kuna mtu wa kuweza kuwashauri na kuweza kuwaambia, inabidi huyu mtu awashauri kwa haraka wasiingie, wasifanye hivyo. Lakini sasa watu wa NATO ni viburi kwa sababu ya uwezo wa silaha walionao, ni viburi kwa sababu ya taifa kubwa Marekani na wasapoti, ni viburi, hawataki kuelewa chochote kwa sababu ya wamekuwa yani wanajiona wao ni ndivyo walivyo, wanajiona wao ni super power, wanajiona wanajeshi bora, wanajiona wana silaha nzuri, wanajiona wana kila kitu. Lakini kwa miaka miwili ya vita pale nchini Ukraine ingepaswa kabisa kuwafundisha, kwa sababu sio kuwa NATO hawako Ukraine, NATO wapo Ukraine, lakini indirect way, kwa sababu wameshindwa kuingia moja kwa moja kuisaidia nchi ya Ukraine, kwa sababu Ukraine si mwanachama wa NATO. Lakini juzi hapa Finland anakamilisha sasa kuwa yeye, manake NATO inakuwa sasa na mataifa 32 ambao ni wanachama wa NATO. Ukraine ilikuwa haijaingia kwenye umoja wa NATO kwa sababu wana hati chafu. Kwa sababu ukumbuke hiyo Ulaya yote hiyo, taifa linaloongoza kwa rushwa kwa Ulaya ni Ukraine. Lakini ukumbuke wana mambo mengi ya ajabu ajabu, mambo mengi ya hovyo hovyo. Lakini NATO pamoja na Marekani wako pale nchini Ukraine. Wanapigana na Putin. Na ukumbuke hivi vita sio baina ya Ukraine na Urusi. Ingekuwa ni baina ya Ukraine na Urusi, manake hivi vita hata wiki mbili visingechukua, tayari Ukraine ilikuwa imeshashindwa. Lakini Ukraine imetumika kama uwanja wa watu wa magharibi kupambana na mtaalamu Vladimir Putin. Na ndio maana hasa hapa, kwa sababu wameshindwa, kwa sababu Putin ameendelea kuchukua miji mingine. Juzi hapa amechukua hiyo Avdiivka, amechukua Krinka na amechukua Lastochkino, huo mji unaitwa hivyo, ameuchukua na wenyewe. Kwa wamefyumu sasa hawa watu wa NATO, na ndio maana unaona huyu secretary wa NATO ambaye ni Jens Stoltenberg, unakumbuka alimwambia Zelensky kuwa tunakupa ndege hizi za kivita F-16, hii unaruhusiwa kushambulia mpaka mipaka ya Urusi kule. Haya ni maneno ya Jens Stoltenberg ambaye ni kiongozi wa NATO, ambaye ni secretary wa NATO, katibu wa NATO, ambaye ndio anaongea maneno ya namna hii. Hii ni baada ya kuwa wamefanya nini? Wameshindwa, kwa sababu wako pale nchini Ukraine, wako pale wanapigana, lakini sasa hii wameamua waingie moja kwa moja in full force wenyewe. Na ndio maana unaona kauli kama za huyu kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anaendelea kupinga kuingia kwa NATO moja kwa moja kwenda kupambana na Urusi nchini Ukraine. Lakini unaambiwa vikosi vya NATO tayari viko mpakani na Urusi. Ndio huku sasa, huku Finland huku ambako ndio wamemuingiza kuwa mwanachama juzi juzi hapa, kwa sababu target kubwa wanamtafuta nani? Putin. Na wanapigana vita vya muda mrefu ili kumdhoofisha nani? Vladimir Putin. Lakini wanashindwa kuelewa kuwa Urusi imewahi kupigana vita vya muda mrefu miaka 20 non-stop. Wanashindwa kuelewa. Kwa Warusi ni watu wenye courage. Warusi ni watu ambao yani ukisema tupigane sio kweti watachoka kupigana, mtachoka nyie. Lakini wale ndio wasemaga wale wana mapafu ya mbwa wale. Yani mtachoka nyinyi kupigana, lakini wao wako busy kupigana. Kwa ndio hii sasa ambayo unaona Putin amewaambia kuwa sasa naona mnataka tuingie kwenye vita vya nyuklia. Na Ulaya walivyo wajinga eti wameanza kujiandaa tayari na vita vya nyuklia. Unakaa unajiuliza kwa nini kusiwe na amani? Na Putin amewaambia kitu kimoja kizuri, amesema silaha tunazo na silaha zimetengenezwa ili zitumike. Hata nyuklia tumezitengeneza ili zitumike na zitatumika. Sasa hapa pana Putin, hapa kuna mtaalamu na askofu mkuu Kim Jong Un. Upande ule mwingine kuna Iran, kwa sababu kumbuke hawa watu wana ushirika mzuri sana. Upande huu mwingine yuko China, ambaye China na yeye ameanza huko kutifuana na India pamoja na nini na Marekani huko kwenye bahari huko. Baharini huko anataka kuanzisha mambo huko, na hii na yenyewe tutakuletea hapa kwa undani zaidi, utakuja kuielewa. Kwa hiyo unaona sasa mtaalamu Putin amesema yeye yuko tayari kuingia kwenye vita vya nyuklia. Yuko tayari kabisa, na amesema silaha zimetengenezwa ili zitumike, nyuklia wanazo ili ziweze kutumika. Sasa hii dunia tunaipeleka wapi? Hii dunia tunaenda wapi? Kwa sababu ya ujinga tu wa watu fulani fulani tu. Ndio maana Trump anamwambia Biden kuwa huyu ni kiongozi mpumbavu sana.
Kwa sababu mimi ningekuwa ni rais, dunia isingekuwa kwenye vita. Na aliongea akasema Biden anaenda kuingiza dunia kwenye vita vya tatu vya dunia. Vita ambavyo havikuwa na sababu, vita ambavyo vilitakiwa yani ni maongezi tu, kaeni mezani mzungumze. Lakini umeona juzi hapa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani ameongea, amemwambia Zelensky kuwa inueni bendera nyeupe kuashiria mazungumzo ya amani yawepo. Zelensky anasema kuwa sisi bendera tulionayo ni ya kijani yenye mstari wa njano, ndio tunayoilinda, hatutaki bendera nyeupe. Haya, huyu secretary wa NATO Jens Stoltenberg naye eti anamjibu Papa, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani, anamjibu Papa, anamwambia kuwa Ukraine wanahitaji silaha, hawahitaji bendera nyeupe. Sasa mnamwambia maneno hayo kweli kiongozi wa dini duniani, alafu na hayo maneno mnamwambia na ukule Putin anawasikiliza. Haya, mtatuambia ni nini kitakachokuja, lakini ndio ile sasa wasema yajayo hayafurahishi, ila yajayo yatatushangaza, kwa sababu yajayo ni makubwa zaidi. Kwa tutashangazwa na mengi kuhusiana na vita, migogoro inayoendelea huku duniani au huku ulimwenguni. Ndugu zangu, mimi ninawashukuru sana, na tutaendelea hapa kufafanusha na kuchambua mambo mbalimbali kuhusiana na siasa za dunia. Dunia, ulimwengu unaelekea wapi? Kwa tuko tu, dunia iko inajiandaa kuingia kwenye vita ya tatu ya dunia, tena kwenye vita ya nyuklia, vita ambayo haijawahi kutokea. Ni 1945 ambapo Marekani ndo alipiga miji miwili, Hiroshima na Nagasaki, lakini vita vya nyuklia kupigana haijawahi kutokea hii. Asanteni sana ndugu zanguni kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.